Ndugu zangu, huwezi ukaenda fanya kazi yako unavyojijua, fanya msoto wote unavyofahamu, lakini huwezi ukachomoka. Na kijiji hiki ndugu zangu, wengi mwengeshia kwa mnahesabika tu masikini. Wengechomoka wale wenye akili zao na waliopata akili ya kufumbua kwenda kutafuta dawa zenye kumudu, ndio ingechomoka. Wengi wengeendelea kufanya kazi kubwa, mshahara mchache. Makofi kwa baba. Chombo hiki hiki kimeingia kwenye fani nyingine, kikasulubu kwamba sasa tunakuwa tukifanya kazi, waganga wanaenda kuwasaidia. Si mnaelewa ndugu zangu? Kikaanza kufuata waganga baadhi. Kikikulenga sana kinakuua kichwa, ulikuwa unaota biashara inaisha ya kuota. Akija mgonjwa unaanza tu kumwangalia na kumchekea, hauna la kumweleza chochote kwamba nimetambulika katika hicho nileta hapa. Chombo kimesha kukalia hiki. Sasa mwisho wote ile mganga anaanza kujiuliza, hii kwani kwa tu watu sengine hata wakiao kwao na waota. Anafika hapa anajua leo na wagonjwa wawili. Wameishia wapi? Kumbe kimeshapita chombo. Makofi kwa baba. Hiyo sitaizungumza sana upande wa waganga, ila fanyoni chache ilikuwa inawasumbua nao pia. Kwa nasema kuanzia sasa hivi ndugu zangu, waliofungwa na waliokaliwa ndani ya vichwa vyao kuharibiwa, sasa hivi wote amani tupu. Makofi kwa baba. Ndio maana nikasema sasa hivi waliokuwa juu tunawashusha sisi, tunaanza kupita juu ya migongo zao. Kwa waliolima vidogo mwaka huu nao lazima waombe vibarua kwenu. Ingekuwa mwezi wa tatu tungesema walime viazi, sasa mwezi wa tano watalima nini? Au umeshaingia kwenye mkataba mgumu. Na uliolima kidogo usije ukasema kitakupungukia, ujue zidishe matumizi mwenyewe. Ila ukiyapanga matumizi lazima aje atafute kibarua kwako. Makofi kwa baba.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini. Kaa chini. Kaa chini huko.
Unapoanza kumilikisha mzigo kama huu, lazima ufulie watoto wasiopungua 6 kwa mfululizo.
Oh, ye. Kafamilia kanaisha sasa.
Haijalishi familia yako, haiangalii watoto wa ndugu yako, haiangalii watoto wa nani, ila lazima ufikishe watoto wasiopungua 6. Kwa tayari ukipiga watoto 6, hiki chombo ndio unamilikishwa sasa. Ina maana wewe lazima uwe sasa top manyota kwa wamiliki wale wengine.
Mwambie.
Makofi kidogo. Na chombo hiki hiki utakuwa sasa katika mfano kwamba nani anahitaji kazi hii.
Amechoka.
Ina maana wale waliolishwa hirizi na wale waliochanjwa chale. Poleni kwanza.
Asante baba.
Mnafanya kazi msiozijua, hata kueleza hirizi mnaelewa sijui maana yake nini. Hirizi ni kitu kizito sana. Na chale ni kitu kimoja kizito mno. Kwa sababu unapokuwa umepigwa chale, na maana chombo hiki lazima kikutembelee. Kinakuangalia alama umepigwa, je, kwa leo hii imefikisha muda gani?
Mwambie baba.
Na kinapofika kwako baba, hebu tuliza mzee, baba karibia nikuchane usinga sasa. Micheko zimeisha hapa. Mzuka wako wa 200 huo. Hapo. Kwa tayari chombo kinaingia hapa, kinaangalia alama yako imeshafika uwezo gani, na kama kimekomaa lazima uingie kwenye kundi la wachawi.
Ila kujijua.
Basi chombo hiki ndio kitafanya kazi ya kupasisha wewe kuingiza kwenye kundi la wachawi. Patoa pale kuna formula nyingi, lakini nimesema nitakuwa sehemu mbili na pengine nitajitolea tu. Kwa sababu ningegaramika pale mbuzi sijui nini nini, ila na penyewe nasema nitajitolea. Wenye chuki zao basi mtaendelea kunichukia, wenye furaha zao mtaendelea kufurahi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video yako, then turn on notification.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.